Okay, so my first toxic relationship was with a Kisii man who was called Escobar, and he lived in huko kunaitwanga joko kwa vumbi vumbi huko Kitengela. He used to work for BBC as well. If you know him, please run away. In fact, if you know him, ukipita na gari yako luxurious kama hii, unamwagilia maji. Thank you. Now, this guy, first of all, alikuwa anataka kunitoa online 7 years because he exposed me really badly. Anyway, that's a story for another day. So anyway, huu jamaa alikuwa mtoxic, alikuwa Mkisii, alikuwa mtoxic, alikuwa ananipigia ananiambia ati nionyeshe kifua, nionyeshe kifua by force by fire, nionyeshe matanye. Mi namwambia siwezi kuonyesha, I'm just a girl. Mind you, nilikuwa, I just turned 18, like I was such a young girl. Yeah, alikuwa na miaka 26. I was so young. Yeah, alikuwa mubaba. Oh my God. Anyway, one time the toxicity started here. The first red flag started here. So this guy akaniambia ati kuna code imetumwa kwa simu yako, nitumie hiyo code. Me, I didn't even check the code. Na alikuwa ananisumbua, ananicall mara 50, ananiambia nionyeshe hiyo code, nionyeshe hiyo code. Nikamtumia code. Kumtumia hivi code, kumbe amehack WhatsApp yangu. Tell me why this guy alikaa na WhatsApp yangu. Akaangalia vitu zangu zote za WhatsApp, aka screenshot, aka screen record whatever he did with my WhatsApp. I don't know, but he did something, okay? Moving forward, that was the first red flag. And I remember my mom telling me, mbona unajiassociate na watu wenye wako na kichwa mbaya kama hawa? Did I listen? No. Fast forward, nimeingia kampo. First night, hata sikukuwa nimekaa. No, like I think it's the first weekend. So tuseme Saturday, Sunday. This guy comes from Kitengela to Thika. Amekuja mpaka kwangu. Amefika hivi ananiambia, chakula iko wapi? Mi nikamwambia, ah, huwezi kula hii chakula ya hostel, let me go and buy for you food. Nimechukua nduthi ndo huyo mimi, nimeenda mpaka Naivas kumbuy zile ma pack lunch. Tell me why. Tell me why. Narudi napata akichokora bag zangu, alafu baadaye after ameshakula nampata Telegram akiangalia wasichana wenye wako uchi. Anyway, that's not even the biggest part. So anyway, mi nilikuwa tu like me, when I love somebody, I love them with all my heart, okay? And then he was sort of a rich kid, and of course I'm gravitating towards money, okay? So anyway, akaenda akarudi nini kwao. So mimi nikaanza kuspiral because he started telling me nataka ukuje town, nimebook sijui lodging because nilikuwa nishamnyima, nimebook lodging, nataka ukuje, na ananiambia sitaki kusikia ukuje. He? Si mimi nikashangaa, we jamaa, mbona unaniforce hivi? So nikasema acha siku moja ni mtest. So the girl that was popping at the time was Wabosha Maxine. Like Wabosha in my eyes was the most beautiful, beautiful woman I've ever seen in my life. So nikamweka DP, nikachukua namba ingine, nikaanza kumtest na namba ingine. Niko hi, I got your number from sijui, nikamdanganya sijui nilitoa namba yake wapi, nilipata rafiki yake, nini. Sema jamaa kufall in love. Sema jamaa kufall in love na Wabosha Maxine na ni mimi. Nimemcatfish. Nikamcatfish. Akaanza kuniambia ati oh, can we meet? Akaanza kuplan like really nice dates zenye mimi hajanipeleka. Okay, nice date ilikuwa KFC. Akaanza kuplan, mimi mwenyewe kwani nishaipelekwa KFC? Akaplan mpaka akanitumia pesa nini ya kuenda, mi nikakula fare. Sasa vile nimeshakula fare akajam, sasa ndo ananirudia mimi sasa Wendy, anarudia sasa Wendy. Anyway, long story short, it was a very toxic relationship. I'm telling you, that guy alinitest. Yani nilikuwa naamka asubuhi ameexpose namba yangu kwa like the whole country. Like niliamka asubuhi namba yangu nimetextiwa na over 600 people. 600 guys. Nika change number pia hiyo akapeana.